Hey guys, welcome back to my channel guys, and thank you so much for the love. Thank you so much guys for always supporting me. Asanteni tu sana guys. Niliwaambianga nikawambia mimi I don't take anything for granted guys kutoka kwenyu. Na washukuru tu sana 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 guys, and that's why I'm back and I will keep on coming back. Just kuwapatia tu ile information mnataka guys. Yeah, so mmekuwa mkiniuliza aje, hey, Riungu, na ni kazi gani mtu anaweza akafanya at least akifika tu Marekani tu hivi. Unajua tunawaambianga aje, Marekani unahitaji license, and that's why I did a video nikiwaambia aje, please please make sure umepata license before utoke Kenya. Yes, niliwaambia hivyo kwa sababu guys, hapa niliwaambia shule ni expensive ya nini ya driving, it's really expensive. And another thing, ukikuja hapa na green card guys, unakaanga busy hata kwenda hiyo school, hiyo kwenda hiyo driving, yani inakuwa too hard because ukifika tu hapa host wako anataka uanze kumsaidia kulipa rent, anataka umsaidie kulipa bills kwa nyumba, na si akikwambia umsaidie by this si kupenda kwake. Yani it's guys, anyway, mkikuja hapa ndo mta understand. So yeah, inakuanga hivyo. So ndo nikawaambia aje, so nataka niwaambie kuna kazi bado unaweza ukafanya bila hata hiyo license. Unaona, group homes na hizo caregiving jobs ndizo zinatakanga sana license kwa sababu ya transformation. I mean not transportation guys. Niliwaambia ukifanya kama group home, kama tuseme wanataka kwenda doctor's appointment, kama wanataka kwenda nje kukula, kama like it's you, ni wewe utawapeleka na utatumia van ya job. Yeah, that's why ukienda huko wanakuitisha license. But kuna jobs zingine hapa you don't need license na bado utafanya kazi. Okay. So kazi ya kwanza niliwaambia mimi nilikuwa nafanya kwa store. Hapa wanasemanga ni store, huko nyumbani tunasemanga ni supermarkets. Nilikuwa nafanya Walmart. But the first thing by the hapa Marekani uki apply job wanakuulizanga kama una drive. Unaona, kama una drive. Yeah, kitu kama hiyo. I think kama Walmart mi waliniuliza hivyo kwa sababu walikuwa wanataka kujua kama natumia Uber, at least maybe kama nimechelewa they can understand. Unaona, because wanajuanga by the way unaweza itisha Uber, unaweza ukaitisha Uber and then it take like forever. Tuseme kama time ya snow hapa, weather ikikaa mbaya, unaweza tafuta Uber even 2 hours na haupati. So that one by the way uanga tu wanaelewa, and walikuwa Walmart by the way to me walikuwa wana understand. Ukichelewa na udrive na weather maybe ni mbaya, walikuwa wanaelewa, unaona. Because kuna sometimes by the way, kuna kaa kubaya mpaka kuna kaa sasa na state nini, state naitangwa state what, state emergency, kitu kama hiyo. So hata mnaambiwa msiende job, or maybe tuseme hata mtu akichelewa job hufai kumuuliza kitu kama hiyo. Tuseme yani winter imenyesha mpaka imevunja miti zimelala kwa barabara. So by the time government i clean barabara, like barabara zikae clean, because ndio wana cleaningi by the way. I clean like sasa mnaweza mkapita vizuri na magari bila kukaa nini, bila kukwama kwama kwa barabara, wanawekanga hiyo state nini emergency. So guys, unaweza ukafanya kwa store. Store utatumia tu Uber yako uende job na urudi. And then kwa so many people ukikuja hapa, tuseme kama host wako by then ni mzuri, because kuna wazuri, atakuadvise utafute kazi kwa store yenye iko karibu na wewe. Some people walk, wanatembeanga kwenda kwa job. Tuseme kama hapa by the tumesurroundiwa na mastore. Kuna hata hapa nini, hapa laundry, hapa tunafanyanga laundry, niliona wana hire. Uzuri wa hapa, yani umesurroundiwa na kazi. You don't need to go far kutafuta kazi. Kazi ziko tu hapo. Kama hapa by the kwenye tunaishi, yani hey, pale McDonald niliona wana hire, kwa Dunkin' Donut niliona wana hire. Yani ni place by the mimi naweza tembea hata 5 minutes kufika job. Una understand? So kazi kama hizo they don't need license. Okay? Alafu unaweza bado ukafanya kwa gas station guys. Gas station. Oh my God. Mimi I personally sijaifanya kwa gas station, but guys nilipatanga hubby akifanya kwa gas station. That's the best job unaweza anzia naye hapa by the ukinini ukitoka Kenya tuseme.
He, wacheni niwaambie, hawakuwa wanamlipa pesa mingi. I think by then walikuwa wanamlipa sijui ni $12 kitu kama hiyo, siwezi kumbuka. But sahii I think wamepandisha, I think sahii ni 15 to $14 hapo. So guys, alikuwa anapewa tips. Hiyo kazi ukifanya na roho moja, unajua kuna ile tu yani unafanya kazi na passion yako, unapenda, hata kama unachoka tu unaonyesha watu like you are happy kufanya hiyo job. Alikuwa guys, even one shift alikuwa hata anatoka na $600. Yani alikuwa na make pesa kuliko hata ile pesa ana nini, kuliko ile pesa analipwa. Alikuwa na make even triple. Watu walikuwa wanampenda, watu walikuwa kai hey, unapata mtu amekuja amemwekea mafuta amemwachia $100, mwingine $50, mwingine $5, mwingine yani hivyo. Yani tu ukiwaonyesha like uko happy kuwaserve. Wazungu by the way they appreciate, by the way they appreciate, wana appreciatingi sana. Hata kama tunasema nini nini they appreciate. Mi nimeona by the way waki appreciate. Alafu kazi ingine guys unaweza ukafanya ukifika US bila license ama ukijipanga kupata license. Unaweza bado fanya kwa hoteli. Hoteli bado hawahitajingi license. Unaona, unakaa tu unaangalia, he, kuna ka restaurants pale, wacha ni apply. He, kuna ka restaurants pale, wacha ni apply. And by the uzuri nimewambia mi kama hapa tumesurroundiwa na yani kazi, kai. Yani nimekaa tu chini cause sina mtu wa kuachia hoteli, but kazi it's just mob. Mnaona? So yeah, unaweza ukafanya bado kwa hoteli. Hoteli pia wanakuanga pia na tips mob, tips mingi. But sasa the funny thing about hoteli nilisikianga watu wengi wakisema ati hawalipangwi, na hata wakilipa, I mean ile salary sasa ya kulipa tuseme per hour $15, ati wanategemeanga na hiyo tip. I don't know kama ni ukweli cause me I've never been there, but nimesikia na so many people, hata Habia aliniambianga hivyo. Yeah, wanaachiangwa tips mingi sana and they make a lot of money. Nitajaribu nione by the nitaenda niulize mmoja nione. Sitakangi kuongea nye something that I'm not sure, but nimesikia hivyo na watu wengi sana ati wanategemeanga na tips, ati hawalipangwi, or maybe wakilipa wanalipa maybe $5 or maybe yani hawalipangwi kama tuseme kama vile unaweza ukalipwa group home ama kama vile unaweza lipwa maybe ukifanya kwa gas station, kitu kama hiyo. But guys, me I'm not sure about that, okay? So another thing guys, niliwaambianga aje, that's why niliwaambia jueni kusuka, jueni kusuka. Hiyo ni kazi ingine sasa, the best job unaweza ukafanya hapa Marekani hata kama una license. Hiyo nayo inaweza ikakulipia rent, inaweza ikalipa bills zako zote kama unajua kusuka vizuri and ufocus on that guys. Utakuwa unatengeneza pesa kama manasi ama madoctors hapa. So please, hiyo kazi pia unaweza ukafanya ukingojea kupata license. Niliwaambia tuna drive hata 1 hour kwenda kusukwa, hata 3 hours, not 3 hours, 30 minutes kwenda kusukwa, na mtu anakusukia kwa nyumba. Imagine hiyo ni pesa yako, hujakatwa taxi, yani ni pesa tu yako. You understand? So hiyo ndio pia the best job unaweza ukafanya Marekani ukijipanga kupata license. Ehe. Aya. Another job guys unaweza ukafanya ukijiprepare kupata a license ni kazi ya maid. Nana kazi ya maid? Kazi ya maid unaweza ukafanya. Na niliwaambia, na by the okay, let me be clear na hii. Kuna watu mlikuwa mnaniuliza okay, wanalipwa kwa mwezi, wanalipwa per week, wanalipwa per 2 weeks na wanalipwa aje? So ina depend na agreement yako na mwenye amekuajiri. Most ukiajiriwa na wazungu ama these white people wanapendanga kulipa watu maybe weekly or maybe after 2 weeks. Niliwaambia hapa Marekani by the way tunalipangwa after 2 weeks, after 2 weeks. So ukiajiriwa na mzungu, and by the way they pay a lot of money. Unajua these people they do business. They do, wanafanyanga kazi, yani wako tu na mabiashara zao. And then hawa watu wazungu si kama sisi wa Afrika. Imagine wazungu they just live once. Hakuna ile ati oh, unaona sasa wa Afrika sisi ukikuja hapa yani akili iko hivi, akili iko hivi, unataka ujenge, unataka ununue mashamba, unataka yani hawa pesa yao ni ya kuenjoy. They don't care guys, they don't care. Unaona, ukipata mzungu mwenye ati sijui ana invest, yani ni I think tuseme maybe 20%. Hawa wengine pesa yao ni ya kuishia hapa hapa hapa, waishi maisha ya hapa, story ishia hapo. So wanalipanga pesa mingi sana. So ukipata mzungu anaweza akakulipa kwa wiki. Kwa wiki imagine hata anaweza akakulipa hata 1000. Anaweza akakulipa hata 2000. Anaweza akakulipa hata yani hey, wanalipanga pesa mingi. Kuna wengine wanalipanga even up to $4,000 kwa mwezi. Una understand? Yani they don't care. Lakini nao wanatakanga unakuwa honest, unafanya kazi. Mzungu atakangi kukaa akirepeat kitu, akirepeat kitu by the fanya hivi, they don't want, hawapendi. Unakaa tu, we kaa tu, ukikaa mzuri watakupenda. And then wanajuanga sisi wa Afrika by the yani tunachapanga tu kazi. Unaona, tunachapanga kazi na tunajuanga tu kufanya job, hatunanga maringo ya job and we can do anything. So ukipata mtu kama mzungu anaweza akakuajiri kitu kama hiyo, unaona. But wazungu nao sometimes wanatakanga at least ID yako or something, kitu kaa hiyo, unaona, at least something tu kuonyesha aje, okay, in case of any tunaweza kutafuta na hii, unaona, ya kitu kama hiyo. But ukiajiriwa na Mwafrika hao sasa wanakuhesabia kwa mwezi. Si tumezoea hivyo. Sasa wanakuhesabia kwa mwezi, ati kwa mwezi sasa hata nikae nikikulipa kwa mwezi hata maybe 1000 8, maybe 800 kwa mwezi, unaona. Sasa ndo unaonanga tukipata wanahepa wanaenda. Wakipata wazungu, wakitafutiwa wazungu wanafly wanaenda kwenye wanalipa ma 4000, you know. Ni life anyway, ni life. Niwaambia wangu aliendea kwa barabara. So inakuwa hivyo. Alafu kazi ingine bado uhitajingi license, I think pia watchman. Watchman pia I don't think inahitaji license cause me okay, mi sijui, I don't know mtu mwenye anafanyanga hiyo kazi, but Habi alikuwa ananiambia hawahitajingi nini, hawahitajingi license as long as tu maybe uko na green card. Yeah, uko na green card unaweza fanya bado hiyo job. Yeah, so guys, ukitaka kufanya kwa store unaweza uka-apply Walmart. Walmart by the they easily, yani wanachukuanga watu like, yani wanachukuanga watu sana. Unaweza uka-apply, kuna shop inaitwa Shoprite, bado unaweza uka-apply huko pia. Kama sahii maji wanahitaji watu hapa hapa tu. I think ni 5 minutes. Nikisema ni kutembea na miguu ni 5 minutes. So unaweza uka-apply hata Costco, Sam's Club. Kuna stores mingi hapa. Ama unaangalia store yenye iko karibu na wewe, una apply na unapata job. And then hapa by the way kupata kazi ni kama tu kumeza, ni kama kumeza mate. Ni kama kumeza mate. As long as tu records yako iko sawa. Hivyo, kwa sababu hapa by the way wanaangalianga vitu mingi, wanaangalianga background yako nini, vitu mingi before wakupee kazi pia. You know, hata kama ni mingi pia they don't just kukunini tu hivyo. Hapana. Umesikia sasa? So hizo ndo kazi guys unaweza ukafanya ukifika hapa. Usikae frustrated, haki oh my god, nitaanza wapi, nitafanya aje? As long as uko na green card bado unaweza ukafanya. Sio lazima ukae na driver license. Driver license wenye wana demanding driver license ni nini? Ni group homes. Na hizo kazi za nini, hizo kazi za kuchunga hao watu, ama or maybe nursing home, or maybe juu ya kuwatoa from one place to another. Unaona? Kama wanaenda hosi wapeleke vitu kama hizo. But hizo jobs zingine unaweza ukazifanya bado. Na kama hutaki kufanya group home na uko na license, you can do Uber. Unaweza ukafanya Uber, unaweza ukafanya taxi huko airport, yani hapa yenyewe, lakini kuna kazi, I swear. Kuna kazi mingi sana, a lot. Maburger King, Madaki Donuts. Yani kuna dollar store, yani kuna kazi tu mob like unaweza ukafanya. Guys, kuna kazi mob. So ukifika hapa, host wako aanze kukuletea za ovyo ati as long as tu umeshika green card yako hivi na mkono, usiteseke. Unaona? As long as umeshika tu green card yako hivi uko nayo kwa mkono, hata ngojea atoke. Toka nje, enda kwa store yenye iko karibu na wewe, enda uambie aje aki nataka kazi. Kuna one of lakini watu, yani watu hupitia, lakini guys, watu hupitia. Kuna mwingine alifanyiwango hivyo, akanini, alitoka, Akaenda kwa store fulani. Huyo mtu alikuwa amemfichia green card. Si kama niliwaambianga hiyo kitu, alikuwa amemfichia green card. So mtoto akienda, mtoto akamletea hiyo nini yake. I think ilikuwa imefichwa tu mahali. Sasa mtoto akakuja akamuuliza aje, "Uncle, nimeona, si uncle, auntie, nimeona picha yako kwa room ya daddy. Inakaa aje? Inakaa hivi na hivi." Katoto kakaenda kakachukua kakamletea. He? Kumbe ilitoka kitambo na mtu ajui. Unaona? So watu wengi hapa by the way wakikunini, wakikuhost, wanatakanga unakaa maid wao. Unawalelea watoto, unawapikia, yani tu wanakuweka hapo like, "Oh, tunakutafutia kazi, wewe usijali. We ngoja kidogo tunakuta." Unaambiwa hivyo mpaka one year inaisha. Unaona? We ukishika green card yako tu hivi, fanya hivi, toka. Huyo jamaa by the way, huyo dema alitoka akaenda kwa store, kwa nini, kwa store ingine hapo. Akawaambia, "Mimi nataka kazi." By the way, walimwajiri on the spot. Walimwajiri on the spot. Alianza kufanya kazi. Alikuwa ameniambia ati alikuwa amevaa suti. Alikuwa anasema alikuwa mpaka amevaa suti. Alikuwa anafikiria Marekani hapa kutafuta kazi lazima ukae na suti, ung'are nini. Alienda tu akaajiriwa on the spot. Aliambiwa hata kama unataka kuanza kazi saa hii anza. Juu alikuwa na green card. Unaona? From there sasa huyo manager wa hiyo store akaanza kumuelezea vitu vile zinaenda. Juu alimwambia tu kila kitu, akaanza kumuelezea vile zinaenda, saa hii ni pro. Unaona? Ndio niliwaambia usiteseke kama umekaa place moja. Hata ukongagongea neighbor muulize, "Aki kunaendanga aje? Aki mimi niko hapa yani mwambie everything. Atakusaidia. Unaona? Atakusaidia. Kwa sababu wengine hapo wakihost watu wanakufanya wewe sasa wewe utaitana. Utajua Marekani watu wanatesekanga. Na watu wengine juu waliteseka hapa Marekani wanatakanga na wewe pia uteseke the same way. Una understand? Yani ile machungu, yani mimi nimeteseka hapa Marekani, nimehustle, so they want you to go through the same thing. Sasa nakuchanua sahii nakwambia kama tu uko na green card yako, hata mtu anatokanga nje unauliza watu vile vitu ziuenda. Usikae tu place moja ati unaogopa. Hii country hufai kuogopa by the way. Marekani tu iko tu na sheria zake. Mtu hawezi, mtu yani wewe fanya tu vitu zako tu chini ya maji. Una understand? Astukie tu unaenda job. Astukie hata wewe pia umeanza kuenda job. Unaona? Haijalishi watu hapa hadi wanalalanga kwa magari. Mungu atakuonekania na atakufungulia njia. Hata wewe pia umekuja hapa kujisaidia. So usitake pia mtu pia akutumie vibaya. Unaona? Mungu atakufungulia njia. We bora usikae place moja. Unatoka hata unauliza watu haki kunaendanga aje. Usijifungie kwa nyumba ati unaogopa, no. Sawa. So guys, hivyo. Yeah. Make sure you subscribe, comment and even share, guys. And thank you so much for the support. Tutaonana baadaye guys, okay? Nawapenda sana by the way. Nawapenda tu sana, yani ile kabisa.